Mtazamaji, wakati huo huo, huku maandamano yakianza rasmi na kiongozi wa Azimio Raila Odinga siku ya Ijumaa, ni vyema kufahamu kwamba hii si mara ya kwanza kwa maandamano ambayo yatakuwa yakionekana nchini wala kuongozwa na Raila Odinga. Maandamano hapo awali yalileta matunda kutokana na maandamano hayo. Je, Odinga atafanikiwa mara hii? Mwanahabari wetu Daniel Kariuki anatathmini.
Rais William Ruto kwa siku kadhaa huenda amekuwa akikuna kichwa kuhusu namna ya kupambana na kinara wa Azimio Raila Odinga kutokana na msukumo wake akitaka kujiondoa mamlakani kutokana na gharama ya maisha. Ikiwa siku iliyoadhimisha miaka 5 ya handisheki kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, Odinga akazindua rasmi maandamano nchini kupinga utawala wa Rais William Ruto. Ijumaa, wafuasi wa Raila mjini Kisumu wakijitokeza kupinga serikali ya Ruto. Ruto tayari amepinga maandamano akisema kuwa ni njama ya Odinga kutafuta handisheki.
Mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu.
Odinga hata hivyo amesema hana haja ya handisheki na badala yake anatetea demokrasia na ukweli kwenye uchaguzi.
We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. We as Azimio reject the 2022 election results totally.
Mimi nataka kumwambia William Ruto na vibaraka wake, Kenya ni yetu na si yako.
Historia inaonyesha kuwa hii si mara ya kwanza Raila Odinga anaendesha maandamano nchini na kuwa amekuwa akiendesha maandamano kama njia moja ya kutafuta namna ya kutamatishia siasa za uchaguzi. Serikali tatu zilizopita, Daniel Moi, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta, wamejipata wakifanya kazi na Odinga kuweza kufanikisha ahadi zao kwenye kampeni.
Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward, and you will not hold us back.
Mwaka 1990 Raila na wengineo akiwemo Kenneth Matiba, Martin Shikuku, James Orengo, Philip Gachoka waliongoza maandamano yaliyofahamika kama Sabasaba wakitaka kuwepo kwa uhuru wa vyama vingi. Kipengee hicho cha 2A kwenye katiba kikaondolewa. Mwaka 2007 Odinga aliongoza maandamano dhidi ya ushindi wa Kibaki na kusababisha vita vya kisiasa. Kutuliza hali, Kibaki akikubali kuwepo kwa serikali ya mseto, Kibaki na Odinga wakiwa kwenye uongozi wa serikali hiyo. Historia ikionekana tena mwaka 2017 ambapo muungano wa NASA ambao ulikuwa na Odinga kama mwaniaji urais wakipinga uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa awamu ya pili, maandamano yakionekana katika maeneo kadhaa. Miezi kadhaa baadaye wakifanya kikao na Rais Uhuru Kenyatta na baadaye kuwa na handisheki iliyotuliza hali. Mwaka 2023 historia yaelekea kujirudia. Wachanganuzi wa siasa wanasema hii ni barabara inayoeleweka sana na huenda wanajua matokeo yake. Mchanganuzi wa kisiasa Tom Mboya asema nikinukuu, tunaona historia ikirudiwa tena. Raila yuko kwenye nafasi ambayo anaweza kuhakikisha serikali inawajibika. Atahakikisha kuwa serikali imezungumza naye na ikilinganishwa na historia atahakikisha kuna kitu kimejitokeza pale. Sasa macho ya Wakenya na wanasiasa ni kuona ikiwa Raila Odinga atapata nafasi nyingine tena. Daniel Kariuki, KTN News.
Mtazamaji, mahakama ya Mombasa imewahukumu kifungo